Mtu anatembea na Abraham. Abraham alichelewesha baraka zake kwa siku nyingi. Ukisoma hapo Biblia inasema wanajenga madhabahu, wanazungumza na Mungu. Yule Bwana bado bado. Haina shida, tulizungumza, tuliniambia nitazaa watoto, sasa hata mimi hata sasa nimekuwa mzee, sasa nifanye. Mungu anatangalia, hiyo shinga wako na huyu mtoto wa ndugu yako unafanya nini hapo? Na haambiwi. Haleluya. Yale maagano ulioagana na Mungu kwamba nimewacha yote. Wala watu walikuwa nasiga gose na shetani kabisa na shetani nasiga haya. Kwa siga hii. Lakini baada ya siku chache kwa mganga. Pigwa na kuku ya mgongo. Kaka. Usipige kelele uje kupoteza nini? Mashetani akose kulete majibu. Hata upigwe kwa nguvu na vumilia tu. Sasa wanafikiri wale sio rahisi. Usipige kelele na ile mganga anajua kabisa unaumia. Lakini anakuambia ukipiga kelele mashetani watakimbia na wataleta habari njema. Sasa hao maana atakuhakishia moto hapo na mshumaa. Unaweza kupiga kelele umesikia mpaka nini mshumaa yangu ianguka, unaona bahati mbaya. Pia mpaka turudie tena. Funga. Na wakati wanakujaga hapa wale wanapelekwa kwa kwenu wananipigiaga story. Nienda nikapigwa na kuku mpaka hai. Anasema amepigwa na kuku hivyo. Sasa yeye ya kuku imepigwa imetupwa kwa nini? Kwa kitanda chini. Ilalage huko ndio aende, ndio sasa aje nini usiku. Ama akiona kama ako na bucha karibu anachukua oda kwa bucha. Watu 3, 4, 5 jioni unaona watu wa bucha wanaenda kuleta na kipakacha. Haya, kaniambia hiyo haikufika mwisho he. Nimepigwa na hiyo kuku, nimepaka hii mabavu hapa, nafanya nini he? Nimeumia he. Hivyo bado hiyo ni namba 1. Namba 2, nimelalishwa hivi. Nimechanjwa kwa tumbo yote na kifua. Nikapakwa dawa ingine. Imepita pilipili. Anasema hata nilipofika nyumbani sikujua ni kama nimezimia, hata natafuta msaada. Hapo nikamuuliza sasa, na wewe mama, sio mama wa kanisa. Sasa kanisa tunaomba hakuna majibu. Tunaambiwa tukiacha mila ni mtumwa. Ndio tulienda kujaribu. Bwana Yesu sana. Sasa mateso kama hayo watu wanapitia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Na ukiwa na roho ya kusikiza neno la Mungu utatoka. Lakini kama utakuwa na roho ya kukataa neno la Mungu hutatoka. Utabaki pale pale. Wacha nikupeleke mbele kidogo. Kuna mambo ambayo nataka uelewe. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa chake. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Haleluya. Ili kufanya nini? Kung'oa. Sasa kama kuna vitu zilipandwa lazima zifanye nini? Kama ni nyumba ya majini ilijengwa mpaka hapo inasema mpaka ibomole. Hapo mbele inasemaje? Kung'oa na kubomoa.
na kuharibu na kuangamiza. Bwana Yesu sana. Sasa kuna vitu ambavyo vipo kwa mwanadamu, zingine za kung'oa, zingine za kubomoa. Haleluya. Sasa hizo zote ambazo zitakapotoka, ndio sasa neno la Mungu liweze kupata nafasi. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe pengine unang'ang'ana na maombi, unafunga na kuomba, unatoa sadaka, unafanya mambo mengine, lakini hapa bado neno la Mungu linakudai kwamba kuna mambo ya kung'olewa. Maana moyo wa mtu ndio mahali Mungu anashukia. Na hapa Biblia inasema Yeremia akakubali kupewa ili aanze kufanya mambo. Wakati utakapokubali kukiri neno la Mungu, ndio posa ukubali kwamba kuna kitu ambacho kiko kinyume cha Mungu. Ichi nchekuwa. Haleluya. Hii ni ya kung'oa, hii naye ni ya kubomoa, hii naye ni ya kuangamiza. Hii ni ya kuangamiza. Ulikuwa na vikombe ya majini kukunywa maji. Ulikuwa unamwagaga maziwa nyuki zije kukunywa. Ulikuwa unamwagaga maziwa nyoka zije kukunywa. Sasa hivyo ni vikombe za kufanya nini? Vile hapo vitu vya kuangamizwa hizo. Ndio Bwana akubali kukaa mahali pale. Na ndipo unakuta watu hawaangamizi hizo vitu. Kuna vitu za kubomolewa, hataki kubomoa. Kuna vitu za kung'oa hata kwa mioyo ya watu. Watu wamebeba mizigo. Unakuta mtu ako ndani ya kanisa, amebeba mzee wa kanisa, amebeba mhubiri, amebeba bibi ya mhubiri, amebeba sijui shangazi, amebeba sijui nani, amebeba sijui nani. Kuna hizo vitu mpaka fanye nini? Mpaka zing'olewe. Haleluya! Ndio uone Mungu. Kuna watu wanajichelewesha kupata baraka zao kwa sababu ya kukosa kusikia neno la Mungu, ya kubembelezwa. Kama ni vitu za kung'oa, hai dada, acha tukupake mafuta dada, pokea. Ah, dada, pokea. Na kuna kitu bado haijabomolewa. Bwana Yesu sana. Kuna kitu ya kuangamiza. Kama ni hasira dada, uiangamize kabisa itoke kwako. Na ile aboshika chiwaboru na kwa sikirai hoya hoya hakia nicho. Lakini wakati injili inaenda ikifika pale kwako ya kubomoa, hii katika jina la Yesu. Yeloro marakula. Siku moja tukiwa Nakuru, mtumishi wa Mungu akahubiri, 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 akahubiri. Akasema jamani, kuna mchango ama inaitwa sadaka ya kujitolea. Dada amepiga nini hesabu yake, amebaki na shilingi 200. Amehesabu atapata mafuta, apate unga wake ya ngano na kanyama kake. Ana katika Mungu akapita akapita, Roho Bwana akazungumza, akasema dada, usijikaushe hata kama ni 200, Bwana anaenda kufungua mlango. Ai! Ikarudiwa, ikarudiwa, ikarudiwa. Ai! Shetani niwachilie. Kapita ka. Nini mtu dada vipi? Hey, katika jina la Yesu. Nini? Hiyo 200 niona ni yangu, lakini nimejaribu hata kukuomba na roho ikashindikana.
Sasa akaambiwa na mtumishi, kwa nini unafunga baraka? Sasa unaona shetani ni mjinga. Hivyo anakataa kutoa 200, kumbe msichana wake amemaliza sijui mwezi miaka ngapi, anamtafuta dakika kidogo. Sasa wamekaa mpaka hajui mamake siku hizi amenona, amevaa nguo nzuri, alimwacha tu matambara matambara. Ameambiwa mamako alikuwa kanisa pale. Sasa nakuwa akakuja akaingia kanisani. Kapokea, karibu mgeni, karibu. Wewe tukusaidie na nini? Nimekuja kutafuta mama fulani. Yeah. Yule unaona alikuwa anafunga shilingi 200. Ameletewa leso jora 4, bando ya unga ngano na unga mahindi na mafuta na poropoto. Mzigo huko hapo. Sasa nasema shetani ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Sasa kama neno la Mungu linahubiriwa linaingia moyoni, kubali upate ukombozi. Kama ni kilambo cha kuwa, kama ni kitu cha kung'oa, fanya nini? King'olewa. Alafu unapata baraka. Tunaenda hapo mbele kidogo. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Haleluya. Sasa mama, unaona nini? Bwana anakuambia unaona nini? Hapa Biblia inasema nikasema naona ufitu wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Mtihani ukakuja. Sasa Yeremia hayuko, ni mimi na wewe, kwamba unaona nini? Na ndipo unakuta mtu ako mgonjwa, tumbo ndio inamuuma, anasema mwili yote. Sasa unafikiri utapona? Haleluya. Haya, moyo wangu hauna amani. Hapa Bwana anasema unaona nini? Aliinuliwa ufito ili aseme vizuri kama anaona. Yeremia akasema nimeona vizuri, nimeona ufito wa mlozi. Na Bwana akasema umeona vizuri. Kama ni kitu ya kung'olewa umesema kweli. Kama ni kitu ya kubomolewa umesema kweli. Sasa uponyaji unakuja kwako. Haleluya. Hiyo ndio kitu naona watu wa Mungu wanateseka. Niombe, saidia na maombi. Unasikiaje mama? Ai, omba utafunuliwa tu na Mungu. Lakini nyungu ya nyoka iko kwa nyungu. Sasa hiyo ndio kitu unaona kinatesa mwanadamu. Lakini kubali kufuata neno la Mungu. Mungu anamuuliza umeona nini? Nimeona ufitu wa mlozi. Yeremia akaambiwa na Mungu, umesema kweli. Haleluya. Sasa wapendwa, lazima ukubali kusema ukweli mbele za Mungu. Haleluya. Na ndiposa watu wa Mungu wanapoteza baraka zao, kwamba hawataki kusema ukweli, hawataki kusema ukweli. Ndio kama siku moja nilikuwa nakuja na gari, mwingine anapigiwa simu, ai dada kwako bwana kasu nekanya mbei kwako bwana mbele kwa ada neko kula puneka magongo da, kwa moyo wako na uwo mndo kanya mwachache bwana sasa na uwo dada wa madhabahu. Sasa unafikiri Mungu atakubariki kweli? Hawezi kukubariki. Yule dada kwa kusa kabisa, mai yaponia mkopo. Yedefungwa. Na haikufungwa. Uko na simu, uko na namba yake utumia setumilo iseichi kumtuki.
Eh? Bwana Yesu. Eh? Dada kwa tuseka basi mai yaponya mkopo dada. Wewe mkopo ni kuponya bada. Na si ati ni mkopo. Ameiweka era. Sasa hiyo ni kitu ya kung'oa, alafu Bwana anapata nafasi ya kukaa katika maisha ya mwanadamu. Bwana atubariki sana.